Na leo Mwenyezi Mungu amewahitaji, na sio jambo la kufikirika. Hapo nje sasa hivi anapitishwa mwenzetu kwenda kustiriwa. Kwa hiyo haya ndiyo maisha na utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ametuwekea, lakini linapokukuta linakuwa kubwa kwako, ila tu Mwenyezi Mungu ametuwekea utaratibu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia naye akatuwekea na utaratibu kwa kutuambia, unapomkuta msiba muumini, yeye husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hukumbuka kwa kusema hakika sisi ni wake Mwenyezi Mungu, tunatoka kwake na hakika kwake tutarejea. Na naam, tumekutana hapa leo kwa sababu mwenzetu tulikuwa naye, lakini alirejea kwake Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tumekuja kumwomba Mwenyezi Mungu marejeo yake yawe mazuri. Kama kuna lolote ambalo aliteleza katika maisha yake, basi Mwenyezi Mungu insha Allah amsamehe, amuondolee viza vya kabri, amuondolee adhabu za kabri, amtanulie kaburi lake, lakini pia alifanye kaburi lake miongoni mwa viwanja vya peponi, na asilifanye kaburi lake mashimo na mahandaki miongoni mwa mahandaki ya motoni. Kwa hiyo kilichotukusanya hapa ndugu zangu ni kuja kumtakia dua, na kwa sababu ndicho chakula pekee na mahitaji pekee anayoyahitaji mwenzetu baada ya kuwekewa ubao katika mwana wa ndani. Tunaelekezwa na mashehe kwamba anapoondoka muumini au mmoja wenu hukatika amali zake zote isipokuwa mambo matatu, na moja kati ya jambo linalobaki basi ni amali yake, lakini likatajwa na watoto wake na ilmu ambayo ameiwacha. Sasa watoto waliowaacha miongoni mwao ni sisi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumkumbuka na kumtakia dua na kumwombea maghfira. Kwa hili liwe ni jambo endelevu, kila tunapopata wasaa kuwaombea dua maiti zetu na kuwatakia maghfira maiti zetu. Serikali imeweka utaratibu maalum wa kuwaenzi viongozi wote ambao waliitumikia nchi hii, waliwatumikia wananchi wa nchi hii mpaka leo tukafika hapa tulipo. Tupo huru, tunafanya shughuli zetu. Wao walishafanya kazi kubwa. Mwenyezi Mungu awalipe kwa wema wao wote waliofanya. Wao wamekuwa kama yale magari ya kutengeneza barabara, wametutengenezea barabara, wakatutengenezea maisha. Sisi tunaishi tofauti na walivyoishi wao. Hili litoshe sasa kuwatakia dua na kuwaombea msamaha. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah azitakabali dua zetu tunazoziomba, awaondoshee kila zito katika makaburi yao. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanahum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanahum fil janna. Allahumma rabbana in kana muhsinina fazid ihsanihim wa in kana musiiina fatajawaz an sayyi'atihim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Baada ya hayo niwashukuru, na sasa naomba mwanafamilia aje nimkabidhi ule ubani ambao inshallah utaendelea ubani huu kumwombea pia mwenzetu na kumtolea sadaka kwa kiasi tutakachoweza. Nawashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na Mwenyezi Mungu atakubali dua zetu inshallah, tukijaliwa kuonana tena, sababu hatujui nani atakuwepo mara nyingine. Leo huyu yupo, kesho hayupo. Kwa hiyo tukijaliwa tutakuja kuonana tena inshallah. Na sisi kama familia tusichoke kuja kutembelea, kuzuru makaburi, kusoma dua, kwani na sisi pia tunaenda huko huko.
Tumwombe Allah tufanye pesi kwenye haya maisha yetu inshallah. Shukrani zangu za dhati narejea tena kwa serikali. Tunashukuru sana kwa hayo machache, asanteni sana.